Chama cha Wananchi CUF kikiongozwa na Gombo Samandito Gombo ambaye ni mimi niko hapa mbele yenu na kwa ridhaa yenu, kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu na Mungu ana watu wake anaowatumia kuweka uongozi madarakani ambao ni Wanasalagana na Watanzania wengine wote. Kwa ninyi ndio mtakaoniweka mimi madarakani ili muweze kupata mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, mimi mkinipa madaraka, siku hiyo hiyo matibabu yanakuwa bure. Yaani nikimaliza kuwapa tu mimi Gombo Samandito Gombo na hapa kwamba nitailinda katiba, nitaitumikia nchi na wananchi wake. Hapo hapo nikimaliza nasema na kusema kuanzia leo matibabu ni bure. Hakuna haja ya bima ya afya, hakuna kingine chochote, ni bure. Mtatibiwa bure bila kulipa kitu chochote. Kina mama, kina baba wazee wamekuwa wakipata shida na watoto wetu, mtapata matibabu bure. Sasa hivi mmesikia wanawaambia kwamba watatoa matibabu bure kwenye kisukari, watatoa matibabu bure kwenye figo, watatoa matibabu bure kwenye nini. Walikuwa wapi? Wanaahidi leo kwamba hivyo vitu watavifanya. Si wanao uwezo hata leo tu wa kutangaza kwamba sasa matibabu tumefuta? Si wanao uwezo hata leo tu wa kusema kwamba maiti hailipiwi? Kwa nini wanatuahidi kwamba tena wakipewa miaka mingine mitano wanataka wapewe mara ngapi? Mara ngapi wapewe ili waweze kuyafanya wale ambao kila siku wanatuambia kwamba watafanya? Ndugu zangu, naombeni tubadilike, tukubali mabadiliko, tuanze na mambo ambayo mapya. Tuondoeni CCM madarakani, tuachane na uongo wake. CCM inasema ni Chama cha Mapinduzi. Hivi huwa inampindua nani? Inampindua nani CCM? Basi kwa safari hii CUF muipe madaraka ili ipindue CCM, CCM iondoke madarakani ikafie huko mbali na mapinduzi yake, halafu sisi tuendelee kupata huduma za afya bure. Jambo lingine ambalo nataka kuwaambia leo Wanasalagana, mimi nikitangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kura zenu, nitahakikisha kwamba elimu inatolewa bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Hakuna mambo ya mkopo wa elimu, hakuna hiyo biashara, haitakuwepo, hamtaiona, mtasoma. Kwa nini enzi zile za Mwalimu tulikuwa tunapata elimu bure? Tunapata elimu ya bure mpaka chuo kikuu. Hata mimi nimesoma bure mpaka chuo kikuu. Leo hii hela zimekwenda wapi? Lakini kila siku tunasomewa takwimu, tunaambiwa kwamba uchumi umekuwa 2%. Wewe asilimia unajua? Nani anajua asilimia hapa? Wewe hujanywa maji, unaambiwa maji yameongezeka kwa 10% halafu hujayanywa. Sasa hiyo asilimia ni nini bana? Unaambiwa uchumi umekuwa, halafu wewe huna hela mfukoni. Sasa uchumi umekuwaje huo? Unaambiwa madini yetu yanatusaidia, lakini madini hayo hayo yamepewa wawekezaji, yameuzwa kwa watu wa nje. Mimi na hili la madini nalisema hivi, kuanzia mimi nikipewa mamlaka na chama changu kipewa mamlaka, sheria ya madini itabadilika. Wazawa walioko kwenye ardhi yao na ardhi iliyo na madini, madini yale watachimba wenyewe. Kama hawana uwezo wa kuchimba wenyewe, wenyewe ndio watakaofanya utaratibu wa nani aje achimbe pale, na kwamba watakubaliana. Hii habari ya kuja kulipwa fidia, muondoke na mtu mwingine aje achimbe pale achukue pesa aende, hapana. Kama ni kuchimba madini, ni bora serikali yangu mimi itakayokuwa madarakani ichimbe yenyewe yale madini, halafu madini yale faida yote 100% irudi kuja kutoa afya bure, irudi kuja kujenga barabara, irudi kuja kutoa elimu bure na mambo mengine, kwa sababu pesa tunayoitegemea Tanzania itusaidie inatoka kwenye rasilimali zetu.
Nawapa pole kwa sababu mazingira ya wana Salagana na resource mlizonazo, mali mlizonazo Salagana hazifanani kabisa. Nilitarajia nikifika huku nikute magorofa makubwa, watu wenye maisha bora, lakini nimesikitishwa sana kuona na hali duni za wana Salagana. Inaonekana Salagana inatumika kama ngazi kupandisha watu juu, kutumia uchumi wa wanasalagana, lakini wanasalagana wenyewe wakiwa na hali duni. Nilikuwa nazungumza na mheshimiwa mbunge hapa, ananiambia ardhi ya Salagana yote ni dhahabu. Hapa tunapokanyaga tunakanyaga dhahabu. Imenishangaza sana kuona watu wa Salagana wana maisha duni. Mimi ni mwanamke, mimi ni mzazi na watoto. Nimeumia sana kuona hivi vitoto vikiwa na mazingira kama haya. Hata Kabisa. Maisha ya Wanasalagana yako hatarini. Magari yakipita ni vumbi tupu, watu wanaweza kaugua kifua, wanaweza wakapata maradhi mbalimbali kutokana na mandhari ya Salagana. Lakini nimepata taarifa kwamba Salagana wanajishughulisha na ufugaji, kitu ambacho kinawakwamua dunia nzima. Wanatumia ufugaji na kilimo kuwakwamua katika umaskini. Inasikitisha sana kuona Salagana ina hali duni ya kimaisha pamoja na utajiri ambao Mungu ametujalia. Mpaka najiuliza imekuwaje hapa mbunge wa CCM, kwa sababu hapa hapahitaji kampeni. Haya mazingira peke yake yanatosha kusema hatuitaki serikali iliyokuwepo, tunahitaji mabadiliko. Hakukuwa na haja ya kufanya kampeni hapa. Hebu jamani, tembeeni, angalieni duniani watu wanaishi vipi. Haya si maisha kabisa, si maisha kabisa katika karne hii watu kuishi katika mazingira haya. Hivi naomba niwaulize, mna maji nyinyi katika majumba yenu? Mna maji? Maji yanatoka katika majumba yenu huko? Mara ngapi mnakuja mkiahidiwa tutaleta maji? Tangu uchaguzi umeanza mwaka 95 vyama vingi vimeanza, hawaji hapa watu kuahidi tutaleta maji. Wanatufanya kama watoto wa kuku. Ndio hivi tunavyofanya Wanasalagana, tunadanganywa danganywa kila miaka 5, mtaletewa maji, mtaletewa barabara, lakini hakuna kinachofanyika. Huu ni wakati sasa wa kufanya maamuzi. Maamuzi ni yenu Wanasalagana. Tuendelee kudanganywa na chama kilichopo madarakani au tubadilishe mtazamo, tuchague chama cha wananchi CUF ili kuweza kutuletea mabadiliko.